People, karibu kwenye maisha na muziki ya Alobo Vibes TV, na kama kawaida uko na Mihano bwana. Leo tumemtembelea mzee, tumemtembelea brother ambaye ni comedian, comedian ambaye anafanya vizuri ndani ya kambi na nje ya mipaka ya kambi pia. BWIMA Abduli. Na saizi mzee wangu, mambo anasemaje?
Shwari ndugu yangu. Au nyama bro.
Shemeji anasemaje?
Ah, kwa sasa niko single ndugu yangu. Si unajua tena mambo miayusho miayusho.
Imekuwaje mpaka wewe single mzee wangu?
Ah, ndugu yangu ni changamoto nyingi bwana. Ukisema fuatilie ndoa ndugu yangu utakuwa jiroho wewe mwenyewe.
Shida wasanii hamueleweki.
Ndugu yangu. Sio kusema eti shida ya wasanii, unakuwa jikuta sasa mwanamke ambaye unaishi naye ndugu yangu ni kama hivi, yani kama parapata.
Ah, kwa lawama zote unamgia shemeji au sio?
Sasa utaishi na mtu ambaye haeleweki. Sio kumjaza ndugu yangu. Hatimaye unapaswa yaani mnapaswa kuwa nashirikiana na mwenzio. Mwenzio akikwambia hiki unafanya hiki, akikwambia acha hiki unaacha. Kwa hiyo tuendelee na maisha ya sanaa. Ndio tukaona toboe ndugu yangu.
Kwa ukaona shemeji umweke kando au sio?
Ah, kwa sasa mimi na wanawake nishiki.
Vizuri sana mkubwa wangu.
Haya,
Wewe ni comedian ambaye unafanya vizuri na unajulikana pia ndani na nje ya mipaka ya kambi yetu ya Malawi.
ndio.
Tofauti na comedian wengine ambao tunazoea kuwaona, ni comedian ambao ukimwona ana talent but hatoboi. Nini ndio tofauti wako na wao?
Ah, kitu ambacho naweza nikasema kwa sasa, unaona hapa kambini Dzaleka hatusapotiani, hatusapotiani.
Yes.
Unaweza jikuta uko na kazi la kisa vile ya kushuti ama uko na kipaji. Sasa ule mtu ambaye mwanajiweza ashaona kama uko na kipaji, kusema kupushi ndo hakuna. Jihera ujipushi wewe mwenyewe, ndo kwa gisi na jipushi mimi mwenyewe mpaka nimeandikisha jina mpaka kambini Dzaleka.
Brother, unajua watu ni wengi ambao wana vipaji vya comedy ambao wanataka pia kujoin industry ya comedy. Sasa ukiongea kujipushi kidogo inakuwa ina ukakasi, watu hawaelewi unataka kumaanisha kitu gani. Kwa ungeweka vizuri watu wakuelewe pia. Ukisema kujipushi inakaa kivipi hiyo?
Okay, kitu ambacho napasha kuwaambia komedi sio kusema tu wewe unaingia tu mframe unaanza pa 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 pa.
Yes.
Hapana. Komedi kwanza ni kuwaza.
Yes.
Unasikia unawaza vitu kabisa, wewe unaangalia hiki kitu kisikie kinaendana na komedi. Na pia vile vile wa comedian wenzangu naweza nikasema hapa sijatoboa. Unasikia, maana bado changa. Maana kuna wa comedian wananizidi kabisa mpaka mbili Dzaleka. Wapo na tuko na waona hapo. Unasikia kitu ambacho napasha kusema tu, wale wenyewe hawajajulikana kivile, waendelee tu wako na pambana, waendelee wako na pambana, maana kuna siku tu Mungu tu nasi atatufungulia milango ya.
Yes. Asante sana. Kwa na ukikaa kuna comedian pia wa hapa kambini ambao unawatizama, brother kaua hapa, brother kaua hapa. Kuna kitu ambacho natakiwa kujifunza kwa brother wapo?
Ya, siwezi nikasema vile, maana nikisema choo sijui hapa kambini Dzaleka mimi ndio best comedian hapa kambini Dzaleka, watanitolea macho.
Yes. Watakutolea macho.
Wataanza sema oh, sijui aka kadogo kanajikuta, sijui tunakapatia like, tunakapatia comment, sijui nako kanaanza jifaa maarufu sana.
Yes.
Ya, ndo hivyo. Ila wakomedi wapo kunizidi mimi, wapo kabisa. Wapo kabisa. Useme tu ile kusema wajioneshe kwamba na mimi nayaweza ama kwamba na mimi ni comedian, pale ndo hawajafanya nini, hawajakuwa na ile muda. Lakini kitu ambacho napaswa kuwaambia tu, ewa, wasiwe najishusha. Kama unajua kama wewe ni comedian hapa kambini Dzaleka, onesha kipaji chako. Watu wanaweza kukusupport mbili tatu kwa gisi mnakia ni support kunipitisha interview Alobo TV.
Alobo Vibes TV.
Abolo eh?
Alobo Vibes.
Eh?
Ndio natuigizia sasa sio mkubwa wangu.
Ndugu yangu, hamna, sio kwa kuigiza ndugu yangu. Alobo Vibe Unasikia ya ndio hivyo.
Vibes TV. Yeah, vizuri sana.
Kitu ambacho napaswa kusema, bwana, wewe kama unajijua wewe ni comedian hapa kambini Dzaleka, usifiche kipaji chako cha kucheza comedy.
Yes.
Usifiche. Si unaona hapa mimi sifichi. Si mligundua kama mimi ni comedian?
Yes.
Hatimaye mnakiwa ni support kunipitisha interview.
Yeah.
Pia vile vile waendelee nao kuonesha kipaji angalau Alobo Vibe TV iwatembelee.
Vizuri sana.
Yeah.
Na unajua tuna utaratibu wa kuona baadhi ya wasanii before wajaingia maybe kwenye industry ya muziki, ulikuwa unasikia maybe kwenye muziki wa profane walikuwa maybe huko wanafanya gospel, wapo huko, wapo kwenye makundi maybe ya dance. Sasa kwa upande wako imekuwa vipi? Ulikuwa ulianza direct kwenye comedian au ulikuwa upo sehemu nyingine tofauti na comedy?
Ah, siwezi nikasema maana sikuanza direct kwenye comedian, maana comedy ni kitu ambacho kwenye kiko kichwani mwangu na isitoshe nilianza serious
Yes.
Serious.
Nilikuwa mkundi, nilikuwa mu LJ, natoka mu LJ naingia mu White Vision.
White Vision.
Yani director wangu wa White Vision alikuwa ni nani? Jamaa mmoja hivi, yani jamaa mmoja hivi, yani anakuwa mcheshi mcheshi sana. Nani? Jospa. Ya, Jospa ndo mwenyewe ndo akaninyoosha, "Wewe mwanangu, fanza hivi, fanza hivi, fanza hivi utatoboa. Maana wewe hauna kipaji cha kusema ucheze si serious, lakini kipaji cha comedy unacho."
Serious.
Ndo akanipatia hiyo njia ya kusema eti kama niingie kwenye comedy. Hatimaye sasa niliingia kwenye comedy, nikakutana na mshikaji mwenzangu anaitwa kwa jina la Uncle G.
Uncle G.
Sasa tukikutana sana Uncle G, vyenyewe vichwa rungu vikakutanana ndo tunakiwasha.
Yaani asi na chana sasa. Ukalipuka mlipuko. Vizuri sana
Lakini kitu ambacho napasha kuomba director ambaye mwenyewe alinianzisha hii sanaa, napasha kumuomba asante kwa sababu nilikuwa sijitambui. Maana siku zote ukijivika kanga lazima utaona vya nje. Sasa mimi nilikuwa sioni vya nje, nilikuwa naona ndio vya ndani.
Vya ndani. Ikawa ni shida, inakula upande wako.
Ikawa ni shida. Kipindi sasa nikiwa toa ile kanga, ndio naona sasa kumbe ndio kitu.
Ndio naona Oh. Ah, vizuri sana. Na ulisema ulikuwa kwenye kikundi cha White Vision kama sikosei.
White Vision. Yeah.
Umetaja kikundi kingine pia, but tu tuna deal na kikundi cha mwisho.
Cha mwisho.
Kuna sinema ambayo uliweza kuitoa kipindi upo kwenye kikundi hicho?
Ah, so unajua kipindi kile ndugu yangu kuingia location ilikuwa miayusho.
Ndio.
Ilikuwa miayusho kama ufanyi mchango ndugu yangu hautaonekana kwenye kamera.
Sasa kidogo wewe ulikuwa pecha ya lolo, hela hamna.
Hamna.
Au changi.
Ndugu yangu. Yaani ilikuwa ni underground. Ushawahi enda kwenye mpira wanakuambia nenda kaokote mpira huko, sijui chukua buti, sijui chukua jezi.
Yaani wewe ndio unashikia wenzio vitu.
Yaani ndio ilikuwa ndio Nashikia wenzio.
Hauna sehemu ya kucheza.
Nikaona hapa sitoboi ndugu yangu.
Ndio ukajitafuta upande wa pili.
Nikajitafuta upande wa pili.
Yes. Na wakati una move kwenye serious hadi kwenye comedy, ulikuwa una hisia gani na ulichokuwa unakifanya? Ulikuwa na feel comfortable au kulikuwa na zile kutokujiamini, maybe sitaweza huku huku sitoboi? Ilikuwa vipi upande wako mzee wangu?
Ya, kuhusu hilo unajua sio kila mtu ndo anakuwa anajiamini, sio kila mtu. Na pia vile vile kama ulizaliwa uko na kipaji cha kuimba, kulia, kuigiza, lazima ukuwe na ile comfortable ya kusema ya kwamba najiamini. Nasikia hapa najiamini, niko na kitu ndani ya moyo wangu ama ndani ya kichwa changu. Sasa nikisema nikitoe, nitaonekanaje kwenye jamii ambayo iko nyuma yangu? Ya, ndio nikaona pana afadhali nikiweke wazi. Hatimaye nimekiweka wazi. Eh bwana, singekiweka wazi mngekuwa ni support. Na pengine ningewalomba hata interview siku moja, pengine mngesema wewe wapi, una kipaji gani? Wewe si nani tu miayusho tu. Mimi mnaona niko na kipaji kabisa. Mnakuwa nitembelea, mnakuwa ni support kwenye interview ya leo.
Asante sana mkubwa wangu. Unajua sanaa inaomba uwekezaji pia. Sasa mtu aweze aka move maybe utoke kwenye management na uende ukajisimamia mwenyewe bila budget, unakuwa kidogo utafeli. Sasa wewe umefanya hivyo na umekuonekana mpaka hivi tunakuona BWIMA anafanya vitu vizuri, ni comedian mzuri ambaye anajulikana ndani na nje ya Malawi au kambi yetu ya Dzaleka hii. Wewe ilikuwa vipi? Budget yako ilikaa vipi mzee mpaka utoboe ufanikishe kufika hapa ulipo sasa hivi?
Ya, kwenye bajeti ndugu yangu siwezi nikadanganya eti sijui nilikuwa naenda kwenye location ama kwenye shooting milioni sijui 500,000. Siwezi nikadanganya bro. Nilikuwa naenda yani kiasi cha pesa ambayo nilikuwa naingia nayo location 30,000, 50,000.
50,000, 30,000.
50,000. Yani sana sana nilikuwa naingia kwenye location na 30,000. Na hiyo 30,000 kabisa itapiga kazi mpaka wewe mwenyewe ambao mtazamaji unasema bwana, hii kazi ili yani iligharimu yani 500,000, ajapo ni 30,000 tu ndugu yangu. Inakuwa ni mipangilio ya mtu.
Vizuri sana. Unajua kwenye ufanyakazi wote ule kwenye dunia kuna uwekezaji afu kuna matokeo au tunaweza tukasema faida. Upo mtu anaweza akawekeza akapata hasara pia, na kupo mtu ambaye anaweza akawekeza na akapata faida. Kwa upande wako iko vipi? Kwa wapo comedian wengi au wasanii wengi ambao wapo kwenye industry ambao washawahi kuwekeza na wakashindwa kujipata. Sasa kwa upande wako imekuwa vipi? Hela ambayo umewekeza hiyo 50 au 30 au 100,000 umefurahia matunda yake au bado tu haujapata faida yoyote?
Kitu ambacho napaswa kusema Kwenye uwekezaji siwezi nikadanganya, yaani siwezi kuwa mnoko ama siwezi kuwa mnafiki. Sijawahi wekeza chochote kile, maana ni zile tu supporter, ndugu yangu naweza kazi,
Yeah. Chukua kidogo eh.
chukua kidogo ndugu yangu naweza kazi. Ah, ndugu yangu kuna comedy fulani, ah, ongera. Sasa ile kwenye yani kwenye kunipatia ile nani ile kidogo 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 kidogo, na kujikuta na changa pasi moja ndio inafika tena pia, ah, sikia hizi hela siwezi nikasaidia kwenye location pia vile vile naweke ya siwezi nikasema choo sijui niwekeze, maana kuna siku niliwahi wekeza wakanikula hela ndugu yangu, wakanikula hela.
Hiyo ilikuwa vipi mzee? Umewekeza afu hela ika nani? Ikasepa, ilikuwa vipi mzee? Tuhadisie kidogo tuielewe.
Niliwekeza hela.
Yes. Uliwekeza kwenye kipi? Ulikuwa unafanya nini?
Hela ambazo nilikuwa nataka nifanye ama bajeti ambayo nilikuwa nataka nifanye kwenye hii nani yangu, kwenye kuwekeza kwangu niliwekeza hela ilikuwa 100,000, siwezi kadanganya.
100,000. Ulikuwa unawekeza kwenye biashara maybe ya kuuza kuku, ya kununua gari au biashara gani?
Ya kuuza kuku, gari ya kuuza kuku.
Ya kuuza kuku.
Niliwekeza hela nikanunua kuku. Nilivyonunua kuku sikizi kuku kweli. Siwezi ka nani, siwezi ka ifike muda mpaka na mimi nafikishe nione ifikishe kama hela za kutosha niingie location. Sasa nikajikuta kuku zenyewe zinaniangalia kama chui na kanyagia kiunoni.
Sasa wewe ndugu yangu unawekeza kwenye ufugaji wa kuku wakati unataka uende location. Si mwaka mzima ndugu. Shabiki wako atakumisi.
Na sasa pembeni kulikuwa kaidubosha kidogo. Unajua tena uweze kukamata pesa zote wewe.
Yote ukaweka. Ulikuwa umebakiza kidogo akiba.
Nilikuwa yani nilikamata 40,000 nikatia kwenye akiba, yani nikaweka akiba Kibubu kwa kibubu kwenye kibubu.
Kwenye kibubu. Mzee.
Kwenye kibubu. Sasa zile zingine za juu ndo nikaenda nunua kuku. Nilivyoenda nunua kuku nikaweka nyumbani kila kitu kila kitu. Sasa changamoto iliyotokea, tunaona huu msika wa baridi waga uendani na kuku. Naona kuku ya kwanza inakufa, kuku ya pili inakufa, kuku ya tatu nikamwambia mama, hapa sitoboa. Nikisema niziache hivi zote zina nani zinatapaka hapa nyumbani, zitaisha zote.
Zitaisha zote.
Nikamata ile moja nikaenda uza. Sasa nilivyoenda uza kule, wananipatia yani pesa ambazo wananipatia sio pesa ambazo nilizorangua.
Na hizo ikawezekana kuku moja aweza akalipia nani kuku wenzie wote.
Haiwezi kawezekana. Kuku nilikuwa narangua, sijui nilinunua kuku moja sijui 8,000. Naenda uza kule wananipatia 3,000. Oh, sijui sijui na vilo sijui nini, hii nitakupatia 3,000.
Pole sana ndugu yangu.
Sasa na mimi changamoto sitarudi nazo nyumbani.
Ilikuwa ni kipengele ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Ilikuwa ni kipengele sana.
Ndio yani ndio vitu ambavyo mpaka hivi mnasemaka mi kwenye kuwekeza tena amna, siwezi.
Okay, tukirudi upande wa komedi, tuachane na hizo mambo za kuwekeza, maana ushapata hasara huko na wapendi kuwekeza tena. Okay, tunashuhudia comedian wengi sana nje ya mipaka, sio hapa Malawi tu, Tanzania tunawatizama ndugu zetu pale, tunaona comedian anaingia kwenye industry ya comedy maybe kwenye kisha miaka 2, miaka 3, jamaa anamiliki gari, anatembelea sijui gari nzuri yake, ana upango mzuri, nyumba nzuri. Kwa it means upande wao comedy inalipa. Sasa kwa upande wetu au kwa upande wenu nyinyi waigizaji wa comedy hapa nyumbani kwetu, imekuwa vipi? Comedian inalipa au ndio hivyo tena ilipi?
Naweza nikasema hapa kambini Dzaleka ama hii nchi ya Malawi kusema kusapoti vipaji sio mzaa, sio mzaa.
Yes. Yeah.
Na ukimpata mtu ambaye atakusapoti kwenye komedi zako ama kwenye nani yako kipaji chako, shukuru Mungu.
Kipaji chako ambacho yes. Yeah.
Kwa nikasema vile sio sijui niko na mtu ambaye mwananisimamia, amna, sina mtu ambaye mwananisimamia, najisimamia mimi mwenyewe.
Yes. Mwenyewe.
Kwa kisi mnavyotuona mimi na Uncle G tunajisimamia si wenyewe, na pia vile vile ndio kwa maana unaona komedi zetu zina quality nzuri.
Yeah.
Komedi zetu zina quality nzuri kabisa, tunachokitaka.
Kwa mnakifanya mnachokitaka.
Na siwezi nikasema tu sijui tunalipwa, hatujalipwa. Yaani hatuna account yoyote ile ya kusema eti kwamba tunalipwa kwa mwezi, sijui account
Social media haiwalipi.
Social media.
Social media.
Social media.
Yes. Social media.
Social media haitulipi ndugu yangu.
Haiwalipi.
Haitulipi. Haitulipi kabisa. Siwezi nikadanganya tu sijui ama ni jibrand ama sijui mimi ni best comedian hapa kambini Dzaleka, oh social media na nilipi.
Okay.
Hamna.
Upo kwenye industry na pia kama nilivyokuambia before, wapo watu ambao pia wanapenda kujoin industry ya comedy maybe ya mziki. Nini ndio shida ambayo inasababisha hadi Social media za hapa nyumbani kwetu zisilipe? Inakuwa ni mfumo wa nchi au ni vile tu hatujafikia vile vigezo vya kulipwa?
Naweza nikasema ni mfumo wa nchi pia vile vile, kwa sababu nchi zingine kule social media inalipa.
Yes.
Unasikia ukisema uende Kongo, Tanzania, sijui wapi kama wapi, Mozambiki, social media inalipa. Sasa unakuja kujikuta hapa kambini, yani hapa Malawi, ukisema eti kama ulipwe, maybe uko na ndugu yako ambaye mwenye yuko Marekani, sijui wapi, England, yani Australia, South Africa, ndo anakufanyia ile mpango wa kusema eti kama akufungulie ile account ya monetize, account ya kulipa.
Inalipa. Yes. Yeah.
Lakini hapa kambini Dzaleka kama hapa Malawi, hakuna kabisa.
Hailipi. Sasa kwa nini msichukue hizo hatua? Hamna hata marafiki maybe ambao wanaweza kuwasaidia kufanya kazi hiyo ili vitu viende vizuri pia. Maana tuna enjoy burudani yenu na tunategemea kuwaona leo, kesho, maybe tuseme milele, sema watu hatuishi milele.
Ndio. Kitu ambacho napaswa kusema, watu wapo. Tunajua hapa kambini Dzaleka waga tunaoneshana upendo kwa meno, lakini hatuoneshani upendo kwa roho.
Yes.
Ninaweza nikamuonesha mtu, yani nakuonesha magaga ya hapa mbele, ile ya huku nje, ya huku kote sitakuonesha.
Yes.
Wewe ni mtu mzima, ushaelewa.
Nimeelewa.
Unajua, naweza nikasema hawa ndugu zetu ambao wenye wako nje ya Malawi na hapa kambini Dzaleka, anaweza kuwa analalia milioni, hata ona huyu ni ndugu yangu, yani nimepambana naye pale kambini Dzaleka, acha basi nifungulie hata account hata ya dola 50 ama dola 200, anashindwa.
Yes.
Ni heri endelee tuko na like, eko na like tu, eko na kupatia tu, yani furaha tu za kiunafiki. Unaona? Yani naweza nikasema hakuna supporter yoyote ile ambayo tuko nayo hapa kambini Dzaleka kwenye wandugu zetu ambao wametoboa ama wameenda nje za nchi.
Yes.
Hakuna. Ni umoja wao, yani umoja umoja kabisa kwa yani kwa 10 ni umoja ambao wanajitokeza. Kuanzia leo nataka kusapoti na kuanzia leo ndakufungulia akaunti ya kulipa. Ni umoja.
Okay, sisi kama waandishi wa habari tunatembelea akaunti nyingi, maybe tunaweza tukasema hivyo, na tunaona ndugu zetu wa Nyarugusu huko nani Tanzania, akaunti zao sijui zinafanya vizuri, wanalipwa, industry yao iko vizuri tofauti na industry yetu hapa. Wasanii wao pia hata muonekano hata trending ni watu wasanii ambao wanaenda tofauti na sisi hapa. Kwa upande wako unaona nini ndio wametushinda watu wa Nyarugusu kiasi kwamba wao wanaenda si hatuendi?
Kitu ambacho wanatushinda wale, yani wale wa jamaa, naweza nikasema kambini Nyarugusu kwa sasa, kwa ya kwanza wako mwinchi ambayo inaendelea.
Yes.
Wako mwinchi ambayo inaendelea Tanzania. Tanzania pia vile wewe mwenyewe unajua Tanzania ina support vipaji.
Yes.
Hata rais mwenyewe kabisa yeye mwenyewe anakuwa anajikuta yuko kwenye stage mpaka peke anasema hivi kwenye roho, hajawahi ongea, lakini mpaka yeye mwenyewe anatamani leti na mimi ningekuwa mwigizaji. Naweza kusema hivyo. Unasikia, kwa sababu
Anakuambia Tanzania mwigizaji namba 1 ni Mama Samia, ndo anakuambia hivyo.
naweza nikasema
Yeah, wanavyosema.
kwa sababu pale Tanzania vipaji ni vingi sana. Pia vile vile wanaangalia huyu ni msanii mchanga, hawatamwacha, wanamuinua. Sasa hapa kwetu wanaona msanii mchanga, ule mwenyewe ambaye ametoboa ndo anakukandamiza.
Yes.
Ndio kisi tulivyo, hataki.
Wataki kuona unaendelea.
Ndio kisi tulivyo hapa kambini Dzaleka. Unasikia?
Yes.
Wali sasa yeye akusema hawa akuinue, ya kusema kwamba afike mkiwango na wewe unajulikana.
Yes.
Yaani wale ndio hawajui. Sasa yeye sasa ndio wa kwanza tena kukukandamiza. Unasikia?
Yes.
Kukukandamiza. Yaani naweza nikasema hapa jealous ndio zinatapaka hapa kambini Dzaleka.
Kwa upande wako wewe kama wewe ambao pia unashiriki kwenye industry, unaona nini ndio kinatakiwa kifanyike ili hizo maybe tabia ziishe kwenye industry yetu na tuendelee kama wanavyoendelea wenzetu?
Kitu ambacho napaswa kusema ama napaswa kuambia watazamaji ama napaswa kuambia wasanii wenzangu waendelee huko na pambana, maana vipaji ni vingi hapa kambini Dzaleka.
Yes.
Unasikia, vipaji ni vingi. Na pia vile vile tuendelee tuko na supportiana. Mwenzako akikuwa na story, ewa mwanangu, nina story fulani, naomba unisaidie, usishindwe kumsaidia. Kama hauko tayari, ni heri mwambie kwa sasa sina muda, lakini wakilisha shooting yako ikue wiki ijayo ama siku fulani, maana ile siku fulani utakuwa hauko busy, uende umsaidie, maana wewe mwenyewe umetoboa, Sasa wale ambao wanakufuatilia wakikuona kwenye channel ya yule jamaa ambaye amekuomba fursa kusema ya kwamba umsaidie, wataendelea kuweka na subscribe account yake kwa sababu wamekuona.
Yes. Yes, vizuri sana.
Sasa hapa kambini Dzaleka hatuwagi hivyo.
Yeah. Kidogo na umenikumbusha kitu kwa hiyo point. Unajua ukiangalia ngoma nyingi ambazo zinatoboa sasa hivi, tukienda upande wa wasanii ambao wanaimba mziki, ukiona ngoma nyingi ambazo zinatoboa utakuta ni nyinyi comedian ndio mnazifanya zile ngoma ziende, mnawa support maybe kufanya challenge maybe nini vitu kama na hivyo. Sasa kwa upande wetu hapa inakaa vipi? Maana toka nianze kumjua Bwima sijawahi kuona challenge ya Bwima na msupport msanii yoyote hapa kambini kwetu.
Challenge zipo bro, challenge zipo. Useme tu wewe ndio hujawahi fuatilia ila challenge, yani nina challenge nyingi sana. Useme tu mtu ambaye mwesi hawahi fanyia challenge ni huyo mwenye anaitwa Simba wa Dzaleka.
Yes. Simba wa Dzaleka.
Mwenye ushamjua.
Ah, mimi sijamjua.
Sitasema jina nisije nikaonekana mnoko.
Mimi sijamjua Simba wa Dzaleka. Sasa ukituambia Simba ndio na tusubiri hapo tumalizie kwanza vizuri, mimi nielewe kitu.
Yeah, naweza nikasema
Wewe unaniambia Simba wa Dzaleka. Mimi nachofahamu Simba ni nyama wanaishi porini huko. Sasa ukiniambia Simba wa Dzaleka kidogo mimi sielewi. Wanatakiwa niambie Simba wa Dzaleka ndo mtu fulani.
si unajua ndugu yangu, siku zote wanakuambia mwanaume ni simba.
Yes.
Mwanaume ni simba na japo hiyo wewe ni simba pia vile vile hakuna siku simba ishawailia hadharani kwenye minyama wenzio wenzake, hakuna siku.
Yeah.
Pia vile vile ndio wanasema wewe mwanaume ni simba siku zote, wewe ni simba. Unasikia?
Kwa hutaki kulia hadharani.
Hamna. Na sitaki kuongea mengi sana.
That's why hutaki kuongea hadharani.
Hamna, sitaki kuongea.
Sasa yes.
Kitu ambacho napasha kusema, mtu ambaye sijawahi fanyia challenge, naweza nikasema ni huyu ndugu yetu Jay Dollar.
Jay Dollar.
Sijawahi kufanyia challenge, siwezi nikasema bongo hicho sijui oh, ile muziki ya Piskali inavuma kwa sababu yangu nimefanyia challenge. Siwezi kasema vile, siwezi kasema bongo kabisa, ila wasanii wengi wakina Vaxon, yani wasanii wengi nawafanyia challenge.
Ko yes, kuna ulizo hapo ndugu yangu. Nini ndo kinafanya usimsupport Jay Dollar kama unavyosupport wasanii wengine pia?
Hajanitafuta.
Haja kutafuta.
Hajanitafuta.
Na
Na siku zote huwezi ukasema eti yani uende unajipendekeza kwa mtu. Leo najua hapa hapa wamepiga wali, kwenu wanapiga sombe, yani wanapiga ugali na kisamvu. Alafu wewe uache kwenu chakula, uache ugali na kisamvu, neno ufuate wali, na japo hawajakuita watakumwagia maji.
sasa iko hivi. Kuna vitu vingine mnafanya for love. Una sijui Piskali nimeipenda maybe naruka nayo. Sasa haijatokea upande wako hiyo.
Haijatokea upande wangu ndugu.
Kwa mtu hadi akutafute ndo anafanyia challenge.
Mtu hajanitafuta.
Okay, iko hivi. Kuna kauli ambayo sasa hivi ndio inasumbua mitandaoni ya Kenzo Boy. Kenzo Boy kwenye moja interview ambayo alifanya na TV moja ambayo inapatikana pia hapa kambini kwetu, aliongea eti hamjui msanii ambaye anafahamika kama Jay Dollar. Anachojua tu kuna wimbo ambao unafanya vizuri ni wimbo wa Piskali. Kwa upande wako kauli kama hiyo unaisikia vipi?
Kitu ambacho napasha kusema ama kitu ambacho na mimi iliwahi nigusa, nilisikia hiyo interview yake nikasikia inanigusa, maana mpaka nikaona ndo kitu ambacho kikanijenga akili, nikaona hapa kambini Dzaleka hata ufanyi kazi ya ajabu aje, kama mtu tu akupendi hawezi kukupatia support.
Yes.
Kuna kitu ambacho napasha kuambia wasanii wa hapa kambini Dzaleka, tuoneshane upendo, tuoneshane upendo ndio kitu ambacho napasha kuzungumza.
Yes. Yes. Kwa upande wako kitu ambacho ulikiona kwa Kenzo ni anakosa upendo na wasanii wenzie.
Sio vile, maana msanii Kenzo ni msanii, Jay Dollar ni msanii pia vile vile.
Yes. Yeah.
Kitu ambacho napasha kusema, wao wanasapotiana, wao wanasapotiana, maana kuna siku Kenzo atakuwa na kazi, Jay Dollar atamtafuta. Kuna siku Jay Dollar atakuwa na kazi, anatafuta Kenzo.
Yes.
Kitu ambacho napasha kusema, Kenzo ni msanii bora, naweza nikasema Kenzo ni msanii bora hapa kambini.
Yes.
Hawezi kuwa na yani, hawezi kuwa na kazi akose kukusupport.
Yes.
Upande wangu Kenzo aliwahi ni support, ashawahi ni support.
Yeah.
Jay Dollar huyo ashawahi ni support pia vile vile, na wasanii wengi hapa kambini Dzaleka washawahi ni support.
Support ya aina gani? Ya kifedha au ya ideas?
Kitu ambacho napaswa kusema ni support ya key idea.
Ideas.
Anapaswa, maana Jay Dollar aliwahi niambia, ndugu yangu, pambana na kipaji ambacho ulicho nacho.
Yeah.
Kenzo pia vile vile akanitonya kidogo, ndugu yangu, si unajua tena mambo ya changamoto, akanitonya ndugu yangu, utaongezea kwenye budget ya shooting.
Yes. Aka amekusave kidogo, unajua tena mambo alikuwa
Akanisema yani yanaingiliana, akanisema kidogo ya ndio hivyo.
yeah.
Kitu ambacho napasha kusema, Kenzo ni msanii bora, pia vile vile Jay Dollar ni msanii bora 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 hapa kambini Dzaleka. Kitu ambacho napaswa kusema tu waweze kusapotiana tu.
Jay Dollar anajiita mfalme wa kambi hii. Unakubaliana na kauli yake au haujafurahia kauli hiyo?
Kitu ambacho napaswa kusema sijaifurahia.
Haujafurahia?
Hamna. Sijaifurahia. Kwa sababu wanasema kama unajua kazi, usijisifu. Acha watu wakusifu. Kama unajua kazi usijisifu, acha watu wafanye nini? Wakusifu. Maana ukisema ujisifu, ule mtu ambaye mwenyewe angekusifu hatapata tena nguvu ya wewe kukusifu, maana si unajisifu. Sasa nitaenda sifu mtu, yani nitaenda sifu mtu ambaye mwenyewe ameshajulikana kwamba yeye anajua, yeye anashimamia hapa, najisifu. Yani bila mie siwezi, yani Dzaleka haiwezi kajulikana hapa kuna wasanii. Pale anatumia kauli mbaya.
Kwa upande wako nginja nginja kwenye industry hazitakiwi.
Hazitakiwi ndugu yangu. Hazitakiwi.
Peace to peace.
Peace and love.
Unafanya kazi afu unaachia kazi yenyewe iongee.
Iongee.
Au sio?
Eh, unaona hata unaweza kujisifu, unakiwa jikuta muziki ambayo unajisifu haiendani na budget ambayo uliongea kwenye watazamaji. Pale anasema sasa alisema sasa hicho sijui hii muziki inaendana na franga zenye alisema ama hii movie inaendana na pesa ambazo zenye walitangaza zenye viendana. Bora mtu yeye mwenyewe aseme mara hapa hii muziki ni kali. Tukisema tuitie kwenye orodha ya watu sijui kwenye wasanii hapa kambini Dzaleka, hakuna mwanafikiria. Acha muziki wewe wenyewe ijisifu kuliko wewe kuisifu.
Yes, asante sana mzee wangu. Tumesikia kauli yako na wataisikia pia. Okay, wewe ni comedian. Tunaomba sini kidogo wafurahishe pia watu ambao watakuona kwenye interview.
Ndugu yangu, unajua usivule mwanamke chupi na japo hiyo hajataka. Unasikia?
Yes.
Na pia vile vile usimforce kuchoma mgonjwa shindano na japo hiyo haujajua anagonjwa ugonjwa gani. Unasikia? Hiyo ni kipaji mimi najua. Sio vile, yani nina kipaji kidogo. Sasa unajua tena ndugu yangu hapa sijajipanga.
Haujajipanga kwa haiwezekani.
Ah, haiwezekani.
Okay, poa, haina shida mzee. Una nini cha kuambia shabiki zako?
Kitu ambacho napasha kuambia washabiki wenzangu ama washabiki ambao wananifuata, waendelee kunafuatilia channel ya BWIMA Abdul, maana tuna channel tatu. I have three channels of comedy. One, Future Comedy. Two, Uncle G. Three, BWIMA Comedy. Waendelee kunafuatilia hizo channel. Na pia vile vile sasa ulika ndugu yangu, tukae mkao wa kula tufuatilie Alobo Vibe TV. Maana ina vipindi vizuri sana, na pia vile vile kama haujawahi hojiwa na channel yoyote ile, onana na Alobo Vibe TV, itakupatia kiburudisho kizuri sana. Hawana maneno mengi sana, lakini kama hujiamini watakuangusha. Ila ukijiaminia utaenjoy kwenye Alobo Vibe TV. Vile vile muendelee mko nanifuatilia na muendelee mko nafuatilia Alobo Vibe TV.
Asante sana ndugu wangu.
Sina mengi ya kuongea. Ila naomba
Asante sana. Asante pia. Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kama kawaida ulikuwa nami Arnold bwana. Hii ni maisha na muziki. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine ili upate update nyingi. Next time.
Gazoko.